Sijui hata nifanye nini mimi, lakini kumbuka Tunu ananipa pesa. Umeona? Mimi niko kwa ajili ya kumlia hela zake tu. Wewe mwenyewe nakugaga pesa. Sometimes zile pesa zinatoka kwa Tunu. Umeona? Mjaribu basi kunielewa basi. Usitaki mimi niongee sana, nilalamike sana mpaka nikamkufuru Mungu. Umeona? Mimi naona kila ninachokifanya kinatosha sana kuonyesha upendo wangu. Nielewe basi, nakuomba. Nakupenda.
Sawa, nimekuelewa, lakini ukae ukijua kuwa naumia sana juu ya hili. Nakupenda sana. Naomba nisindikize tuniwahi kwenda.
Tunu.
Ambie dada.
Ah, yaani wewe mdogo wangu umenichosha humu ndani. Kila ukikaa ni mawazo tu muda wote. Zompa, Zompa na wewe atakuua. Kwani shida ipo wapi? Kwani usiachane naye?
Lakini dada mimi nampenda.
Sasa unampendaje mtu ambaye hakupendi? Yaani sawa sawa na kumwaza mtu ambaye hakuwazi. Unajua? Sasa wewe sasa umekata kula unashindwa, mwenzako ana relax. Achana naye malaya yule, ana wanawake wengi, sio riziki yako. He. Mungu atakupa riziki yako, atakuoa, utaishi, yaani utaona kwa Zompa ulikuwa unapoteza muda wako.
Lakini dada mimi nimefanya kila, nimeshindwa kumwacha.
Huwezi kushindwa, hujazaliwa naye. Wewe umezaliwa umemkuta yule. Kwa nini ushindwe kuachana naye? Humu ndani hatunywi maji, hatuli, hatuemi, ni Zompa muda wote. Mimi sitaki kusikia habari za Zompa humu ndani. Naomba ubadilike.
Dada, yaishe basi, mimi nimeshakuelewa.
Na ndio nielewe vizuri sana. Sitaki kusikia habari za Zompa humu ndani. Yaani unakaa na kisimu muda wote chacha, hizo message nakujibu au unajikaza? Mahusiano yapo tu, ile sio riziki yako. Wanaume ni riziki. Yule ni mchafu.
Kwani mimi nilichokwambia ni nini kuhusu Jagwa? Mimi si nilikwambia Jagwa yeye ni rafiki yangu tu.
Yaani kabisa mimi naona imekuwa dharau kwa upande wangu. Alafu sasa hizo sio sheria zangu. Mimi Zompa, kila mtu ananijua harakati zangu jinsi zilivyo. Yaani mimi sio mshamba au mimi sio namna gani vipi? Mashemeji zako wanakaa wanazungumza vipi, mbona shemeji hatumuelewi? Muda wote amefuatana fatana na Jagwa, kwani Jagwa amekuwa nani? Yaani mwenyewe tayari naanza kuwa na wasiwasi katika akili yangu. Hii inakuwaje mpaka unakuwa unaongozana na Jagwa kila time?
Kwani wewe unachokasirika hapo ni Jagwa kuwa rafiki yangu au kuna kitu kingine unachokihisi?
Yaani Tunu, sikiza nikwambie kitu kimoja. Urafiki wako wewe na huyo Jagwa wa mimi sitaki kuuona. Kwa sababu naona kabisa inakuwa dharau kwa upande wangu. Watu wanazungumza ujue. Alafu inakuwa kama yani jina langu linachafuka, alafu mimi sio kuchafuliwa jina na mtoto mdogo kama yule. Jagwa amekuwa nani? Yaani kila siku Jagwa Jagwa. Wewe huwezi kuishi bila Jagwa. Yaani Jagwa kama nani kwenye maisha yako yani? Wewe hujalizika kuwa na mimi mpaka ufuatane na Jagwa ndio uone kama mazingira yako yanaenda sawa.
Kwa mimi urafiki wangu mimi wewe. Basi mimi nimekuelewa. Kama wewe urafiki wangu mimi na Jagwa wewe hauutaki, basi sawa, mimi nimekuelewa.
Sasa mimi sitaki niongee sana, inaonekana mimi muongeaji, mara kila kitu ninachokifanya mimi naonekana kama mbaya tu kwako. Ushansoma eh? Sasa mimi sitaki kupiga sana kelele na wewe. Ninachotaka mimi naika sheria zangu, afu nataka sheria zangu mimi zifuatwe. Ushansoma? Ninachosema hivi, kuanzia sasa hivi ninavyozungumza na wewe, mimi sihitaji urafiki wako kati yako wewe na huyo Jagwa. Tena umuelekeze kabisa. Yaani nikitokea siku nimemkuta, nikiona mmeongozana, jua kabisa nitakapofika hatutakuja kuelewana. Yaani nitakuja kukifanya kitu ambacho mimi nionekane mtu wa ajabu. Sihitaji urafiki kati yako wewe na Jagwa.
Mimi nimekuelewa.
Na ndio hivyo bwana. Yaani kama huwezi kuishi bila Jagwa sema, au kama vipi mimi nikae mazingira yangu mengine nikae kushoto, ubaki nao Jagwa wako ili tujue tunafanyaje. Kwa sababu mimi sipendi dharau. Mimi nataka iwe hivyo, lakini kama unaona huwezi kukaa mbali na Jagwa, basi achana na mimi, uishi nao Jagwa. Unakuwa ina urafiki na mtoto wa kiume, wewe mtoto wa kike, eh? Unakuwa rafiki na Jagwa. Jagwa Jagwa. Jagwa hiyo vipi? La amekuwa nani yani?
Ah, no. Niambie bwana.
Sikia nikwambie. Kuanzia leo mimi na wewe urafiki wetu basi.
Kwa nini? Kwa nini tu?
Wewe elewa hivyo. Mimi sitaki kujua A, sitaki kujua B wala sitaki kujua Z. Mimi na wewe urafiki wetu umeisha.
Mbona imekuwa ghafla? Kuna nini ambacho mimi nimezingua? Au nimekosea wapi?
Wewe elewa hivyo. Mimi na wewe tume.
Tunu, Tunu, Tunu.
Naondoka.
Tunu.
Kwa nini usimwambie udemu ukweli kama unampenda? Shida ni nini lakini kaka?
Katoto, maamuzi ya moyo wa mtu hufanywa na mtu mwenyewe. Hivi kwa akili yako unahisi sijawahi kufikiria kumwambia? Natamani sana kumwambia, lakini wasiwasi wangu kumpoteza. Ukweli ushatenganisha watu wengi sana. Yaani unapomwambia tu mtu ukweli inakuwa sababu ya kumpoteza. Na mimi sitaki kumpoteza Tunu.
Blaza, wewe ni mwanangu, na kuona unaumia, unateseka. Kisa tu ni kumwambia tu ukweli. Mwambie mzee unamuona. Ah, shida nini mzee?
Mimi nakuelewa sana. Nakuelewa sana. Lakini hujui. Hujui na huwezi kuelewa. Yaani huwezi kunielewa mimi hata kidogo. Nakuona na huwezi kunielewa.
Sasa unahofia kumpoteza. Kwa hiyo uko lazima uendelee kuumia kisa ni kuhofia kumpoteza. Hicho ni kitu cha kawaida. Alafu mwanangu wewe rasi ujue, marasi hawana moyo huo baba. Mwambie mzee, sio unateseka kila siku, au ni mapenzi.
Lakini hayo pia ni mawazo yako na fikra zako. Mimi nitalifikiria hilo swala kwa sababu umeshauri, umeonyesha moyo na unaonyesha jinsi gani unaumia kama ninavyoumia. Usijali mwanangu, nitalifikiria hilo.
Fresh mwanangu, mimi ngoja niende mtaani ila tu mwambie ukweli.
Wewe vipi?
Dada Jagwa.
Jagwa kafanyaje?
Jagwa kapora simu yangu afa amekimbia.
Amekupora simu? Hizo tabia za kupora simu kaanza lini?
Mimi dada tasi.
Jagwa huyu unamjua mimi?
Dada Jagwa huyo huyo unayemjua.
Kwani ilikuwaje mpaka kakupora simu?
Dada Jagwa alinipigia simu anataka kuniona. Ile nimefika tu pale. Wakati amefika kachukua simu yangu afa akakimbia.
Itakuwa kuna tatizo hapo. Jagwa mbona ana tabia kupora simu watu?
Na mimi mwenyewe hata sielewi. Yaani mimi sielewi hata, yaani kapora simu kakimbia.
Jagwa. Mwanangu mimi. Jagwa.
Katoto.
Vipi mwanangu?
Sawa mwanangu.
Fresh. Mbona hivyo mzee, tukushushie neti ni?
Ah. Wewe nimelala hapo mwanangu, unajua jua kali afu ndani joto kinoma. Niambie mwanangu.
Hongera mwanangu.